Yeah.
I spent a lot of time in church, and then at some point I was going to convert to Islam.
Mm.
Star wa muziki kutokea nchini Nigeria, Omah Lay, kwenye moja ya mahojiano yake ya hivi karibuni na Wun Bielo alifunguka kuwa toka aanze kushika pesa amebadilika na kuacha kuamini kabisa masuala ya dini. Omah Lay aliendelea kwa kusema, nahisi toka nianze kutengeneza pesa nimebadilika, sijui nimekuwa nikimwamini Mungu, kumheshimu, lakini nimekuwa sio mtu wa kuamini tena mambo ya dini. Ni mimi na Mungu tu, kwa sababu sijui chochote. Hata hivyo vitabu vya dini najua ni vya kweli, lakini vitabu ambavyo siamini kama vimeandikwa na Mungu. Mbali na hivyo, star huyo alisema kuwa amekuzwa kwenye mazingira ya dini ya Kikristo, lakini baadaye alibadili dini na kuwa Muislamu. Hayo ni moja ya maneno ambayo alikuwa akiyaongea Omah Lay baada ya kufanya interview na Wun Bielo. Hao ni moja ya maneno aliyoweza kufunguka yeye mwenyewe Omah Lay, kama haamini kama vitabu takatifu vya Mwenyezi Mungu vimeandikwa na Mungu. Kwa hiyo yani yeye anaishi kwenye uhalisia wa maisha yake. Mdau, una kipi cha kusema kuhusiana na hili? Basi utashusha komenti yako na mimi nitaweza kupita nayo. Pia nikukumbushe tena na tena, usiache kusubscribe ili uwe karibu na sisi, kwa maana wewe ndo wakutupa sisi nguvu na kuendelea kufanya vitu kama hivi. So subscribe. Yeah.